The Village, na kikubwa ambacho leo tunataka kuzungumza naye ni ukimya wake, lakini pia na mashabiki wamemisi vitu vingi sana. Alafu kuna vitu ambavyo tumevisikia kwenye mitandao tunatamani Ibraah aviverify kwetu ili tupate tuvifahamu. Ibraah, mambo vipi?
Yes. I'm good.
Very good.
Yes.
Kitambo.
Ah, it's a long time.
Nakumbuka mara mwisho nimekutana nawe ilikuwa ni show ilikuwa ni issue ya show zile za Harmonize ambazo alifanya Tabata, yes, tunakumbuka eh?
Tabata, yes, Tabata, yes.
Okay. Kitambo kile mpaka sasa hivi Ibraah hatujamuona, hatujamsikia. Kuna vingi ambavyo watu wamevimisi. Kwanza neno gani ambao unatamani kuwaambia mashabiki zako kwenye coming back yako?
Neno la kwanza ni kuambia kwanza sorry kwa kuwacheleweshea burudani kwa sababu I believe every time na deliver perfect, perfect, perfect. So na imani wataenjoy zaidi na waendelee kusupport kwa sababu mimi naamini kupitia wao, bila wao hakuna Ibraah, bila wao hakuna mziki wa Ibraah. So I'm so proud nikiona watu wanakuja kwenye page yangu na kusema yes, tumemiss good music, right? That's big things, yes.
Okay. Kuna kipindi hapa kimepita, tukianza na hichi ilikuwa kimya. Hatukusikia ngoma ya Ibraah even though alikuwa anatuonyesha kwamba yupo na kuna vitu ambavyo atatuletea, lakini tukawa hatuoni vile vitu ambavyo tulikuwa tunavisubiri. Kipi ambacho kilisababisha Ibraah awe kimya?
Ni process za biashara kwa sababu music is a business na panapotokea sintofahamu kwenye mambo ya mapato, kwa sababu sisi unajua sisi ni vijana wa kimaskini. Tunatoka kwenye familia zetu na kuja kupambana hivi tukiamini kwamba hapa tunafanikiwa, tunasaidia familia zetu, lakini pia kutetea career zetu tukiwa kama vijana wa Kitanzania. Kuna vitu vimetokea na distribution ambayo inasimamia kazi zangu imezuia mapato kwa miezi 8, kwa miezi 8 almost siwezi kuinvest tena kwenye kazi yangu. Siwezi, sio kama siwezi sirekodi, yes, mimi narekodi kila siku na ndio maana nawapostia watu kuona kwamba bwana mimi nafanya kazi ila hazitoki kwa sababu kuna hicho ambacho tumekiwasilisha, right? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kimefika kwa walezi wetu BASATA. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kama kikifanyika kwa haraka ili ndoto ya kijana mimi isije ikafifia na isije ikapotea ikaishia kwamba msanii ambaye ni wa Kitanzania, kijana ambaye alikuwa anapambania career yake imepotea kwa sababu ya kuwa tofauti na kampuni fulani. So niwaombe tu wazazi wangu BASATA, walezi wetu, shirika ambalo mimi naamini ndo baba yangu ndo mama yangu, kwa sababu wao ndo wametuwekea maadili pia ya muziki wetu wa Tanzania, wanisaidie kwa hili liwe kwa uharaka zaidi, kwa sababu pia ya kutetea career yangu pia.
Okay. Unasimamia muziki.
So yes.
Na kipindi ambacho umezuiliwa mapato yako yote, labda ulijaribu kufuatilia ili kufahamu sababu kubwa ya mapato ambayo ulikuwa ukiyafanyia kazi kwa takriban miezi 8 kuzuiliwa ilikuwa ni nini?
Mapato yanajulikana na of course wamewasilisha kila kitu, na ni mkwanja tu mrefu, yani ni mrefu tu, yani ni mkwanja ya, yani wa
Tunanunua kiwanja nyumbani. Hey.
sio nyumbani Dar es Salaam, sio nyumbani Dar es Salaam.
Au tunajenga kabisa.
So mimi kikubwa ni muombe tu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye hilo ili liwe kwa uharaka zaidi, liwe jepesi ili watu tupate kutoa kiu zetu, kwa sababu mimi mwenyewe na kiu ya kumuona shabiki yangu anaimba nyimbo yangu, kwa sababu mimi ninavyorekodi muziki always niko ndani, so nahitaji kuona improvement kwa watu kwamba ulichokifanya it's a big thing.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. It's a long time. Mziki umebadilika, naweza nikasema hivyo. Sasa hivi tuna huu upepo wa mapiano.
Yes.
Na tukitazama Ibraah hatujawahi kumuona kwenye hii nafasi. Tunaweza tukamuika Ibraah hapa akarudi yule Ibraah ambao tunamtamani arudi, akatupigia mapiano.
Yeah, of course, kwa sababu mimi nafanya muziki wote. Mimi nishafanyaga mbona mapiano. Labda kama hujapata nafasi ya kusikia kwa sababu haikupata promotion ya kujitosheleza.
Okay.
Yes, of course mwanzo wa mwaka nilishafanyaga Tunapendeza, nilifanyaga na bro, lakini haikupata bahati ya kushoot video, official video, lakini ilikuwa na lyrics video. And inafanya vizuri mpaka sasa hivi ina milioni ngapi? Milioni. Kwa ukiona tu imefika kwenye mamilioni huko, it's a good song kwa sababu watu hawezi kuangalia kitu kibaya, hawezi kusikiliza kitu kibaya, right?
Okay.
So I'm so
Sasa nakumbuka kuna moja ya interview ambayo nilitazama, alikuwa anafanya mwanamuziki mmoja kutokea nchini Kenya kama sikosei, jina anaitwa, jina lake nimelisahau, limenitoka kidogo, ila aliulizwa Tanzania sasa hivi wanafanya mziki wa mapiano na unafanya poa sana kwa sababu ndio mziki ambao kwa namna moja au nyingine unaweza kusema umeteka Afrika kwa ujumla, na mapiano unatengeneza, unaenda mbele, hata mbele tukiangalia duniani huko mapiano inafanya vizuri. Kwa nini Kenya wasanii wakubwa hawafanyi mapiano? Akazungumza kauli hii kwamba mziki wa mapiano ni mziki wa upepo. Siwezi kufanya mziki wa upepo. Tunakubaliana na yeye kwamba mapiano ni mziki wa upepo, unapiga alafu unaondoka.
Kwanza hakuna mziki wa upepo, yani mziki unatakiwa ujue tu kwamba mziki ni lugha moja. Leo ikitokea singeli imefanya vizuri Tanzania, watu wote wakawa wanaimba singeli, sio upepo.
Okay.
Yani ni kitu kizuri. Kitu kizuri siku zote huwa kinapendwa. Amapiano ni mziki mzuri, lakini inategemea na wewe umerepresent nini, right? Amapiano nyingi nasemaga sio nzuri kwa sababu wengi wanaimba tu pombe, kulewa, sijui na nini, yani ni vitu tu kwamba yani wewe unahamasisha tu mambo ya pombe pombe tu muda wote. Mkumbuke kwamba kuna watu mtaani kule mmeacha wanataka kusikia mziki, wanahitaji kusikia mmeimbia yale maisha yao ambao wao wanaishi. That's it. Yani mimi ndio hicho nacho doubt kwenye amapiano, lakini kusema amapiano ni mziki mbaya, na kuna wengine nasikia wanasema amapiano inaua Bongo Flava. That's not true, kwa sababu Bongo Flava ni Bongo Flava na amapiano ni amapiano.
Yeah, for real.
Ukitaka kuwa prove watu wrong, fanya kitu kikubwa kwenye Bongo Flava, watu watapenda. Always binadamu ameumbwa kupenda vitu vizuri tu, na ndio maana binadamu ukimkwaza kwenye chochote kibaya hawezi kuwa sawa na wewe hata kidogo.
Okay.
Yes.
Sasa lakini sasa hivi tukitazama kwenye hiyo kauli ya watu ambao wanasema amapiano imeua Bongo Flava. It's true, tukitazama amapiano ime take over, hatusikii ule mziki ambao tumeuzoea kwa Watanzania wenzetu, hatusikii ile radha ya mziki ambao tumeizoea kuisikia kwenye masikio yetu. Kuna vitu ambavyo tumevizoea kuvisikia lakini hatuvisikii. Kwa maana hiyo wale ambao wameongea hivyo wanaonyesha kama kuna ukweli hapo kati.
Sasa hapo kuna utofauti. Unajua kuna kufa na kuna yani hapo alongea hivyo ni kitu ambacho kwanza ni kitu cha ajabu. Yani Bongo Flava haiwezi kufa. Ni kwamba ikifa Bongo Flava mziki wa Tanzania unakuwa ni amapiano. Ya Bongo Flava ipo kama Bongo Flava. Kwa anayejisikia kufanya Bongo Flava anafanya kwa kipande chake.
Okay.
Na anayejisikia kufanya mapiano, yes, anaweza akafanya kwa sababu ni business. Yeye amejiona yuko huko anaweza kupata chochote huko.
Okay.
Yeah, so it depends.
Na nakumbuka niliangalia kwenye Insta story ya Shetta, alisema sasa ni muda wa kurudisha mziki wa Bongo Flava. Na tumeona kachia ngoma pale juzi juzi kama sikosei. Ngoma yake ni nzuri na inafanya vizuri. Kwenye hili unahisi tuna uwezo wa kuiondoa mapiano tukairudisha Bongo Flava kwenye chati ambayo tulikuwa tunaiweka tangu hapo mwanzo?
Bongo Flava mbona ni mziki mkubwa sana jamani.
Ila sasa umeshuka, tukiangalia kule tunaona mapiano tupu.
Ni mziki mkubwa. Yaani umeshuka kwa sababu vizazi ambavyo vina represent Bongo Flava hawafanyi Bongo Flava, right? Wenda wameamini kwamba huko wanakofanya ndo kuliko na manufaa zaidi, right? Lakini Bongo Flava haiwezi kufa, yani ni never.
Okay.
Yes.
Tunawaambia nini kaka zako? Maana asilimia kubwa ya watu ambao huwa wanafanya hivi vitu ni kaka ma giant umewakuta kwenye industry. Nini ambacho tunawaambia?
Cha kuwaambia tu ni kwamba wafanye tu kitu kizuri. Yani mimi haijalishi wewe umefanya kwenye engo gani. Fanya tu kitu kizuri. Lakini hata kama ukifanya mapiano, mtu atakaye kusikiliza akirudi atafata culture ya Watanzania, mziki wao ni nini? Ni Bongo Flava, right? Atasikiliza kwa sababu